Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi. Na kuna watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Hasa mazingira yale ni serikali ndiyo iliyofanya ile kazi. Diwani, huna ujanja wote kwenye kata yako ya kwamba utashinda bila serikali.
Kwa maneno ya mwanamke huyu na kuwekea punde hapa na vijana wanaume wengine hawa wawili, sijaweka wengine wote ambao bila shaka vingi tumeshasikia sikia, ni kwamba CCM hamwamini Mungu yuko. Mamlaka mlio nayo CCM, je, ni haitokani na Mungu? Kabla sijaweka hizi klipu, nisome maandiko haya katika Yohana sura 15 mstari wa 5. Mimi ndimi mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote.
Mipango yenu ni nini ya kuifanya CCM ifanye nini? Kwa sababu ushindi wa CCM hauna Mungu akipenda. Hili mnalijua? Ushindi wa CCM hamna mpaka Mungu apende. Mungu akijalia. Ushindi wa CCM ni nini? Ni lazima. Ushindi wa CCM ni lazima. Na kushinda ni hata iweje. Kwa hiyo sio Mungu akipenda. Kushinda ni lazima na hakuna Mungu.
Iko hivi, umoja wa vijana wa CCM popote mlipo, tutakilinda chama chetu, tutalinda wanachama wetu, tutalinda mali za chama chetu kwa gharama ya damu zetu.
Mimi niko very tough. Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi. Na kuna watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Hasa mazingira yale ni serikali ndiyo iliyofanya ile kazi. Diwani, huna ujanja wote kwenye kata yako ya kwamba utashinda bila serikali.
Lakini pia swali la kuumiza moyo ni hili kwamba hivi kweli kosa la mtu anayekuwa CCM ni kuondolewa tu kwenye nafasi aliyopo? Au ndio ile ambayo bwana mmoja yule alisema ukiwa CCM hata kama una tatizo na kesi au na jambo kwa mwenyekiti au polisi, tunakwambia tu nenda, lakini ukiwa wa hivi tutahangaika na wewe. Kwa bahati mbaya, kila aliye kinyume cha ubaya wenu mnamuita wa hivi, mtatumaliza. Lakini huenda kabla hamjatumaliza, Mungu ataona inatosha, ataruhusu mmalizane, ama atainua mwovu, atainua waovu watakaotimiza maandiko yasemayo, wae kwa upanga atakufa kwa huo. Bila shaka umesikia kauli tatu tofauti hapa. Kauli ya kwanza, CCM hatutegemei kupenda kwa Mungu, apende asipende, sisi tunashinda, kushinda ni lazima. Kauli ya pili ni tunaokoa, tutajilinda, tutalinda chama chetu kwa damu zetu. Na jambo la tatu, mimi ni tafu yaliyofanyika mapolini huko mimi nilihusika. Lakini pia fahamu kwamba hakuna diwani, na huenda namaanisha hakuna anayeshinda CCM isipokuwa Kwa mkono wa watu fulani au wa serikali. Nianze na neno hili kwamba na watu mnajua mikono yenu ni misafi, mko ndani ya Chama cha Mapinduzi, ila kwa mujibu wa Biblia, unapoona ubaya na hauchukui hatua ya kuzuia ama kujiuzuru ama kuondoka kwenye jumuiya hiyo, kwenye chama hicho, kwenye urafiki huo, kwenye mahusiano hayo, kwa mujibu wa Biblia, wewe pia ni muhusika wa mauaji hayo na mabaya hayo. Jambo la pili, niwajulishe kwamba hiyo strategy ambayo ni mbele kwa mbele, njia pekee ya kubaki kwenye madaraka ni ubabe ubabe. Na hapa nasema tutapiga mabuti mpaka tuheshimiane, na lugha nyingi, na bila shaka kuna lugha nyingi ngumu sana zinakuwa ni kama za nyewe wenyewe ndani kwa ndani. Kuna kitu nataka niwajulishe. Niwahi kuambia hakuna umoja wa kudumu kwa wabaya na kwa ubaya, na hamwezi mkaendelea kukaa hapo mlipokaa kwa akili ya ubaya ubaya tu. Hapana. Hao baadhi ya watakaokuwa wanatekwa, hao baadhi ya wanaouawa ni ndugu wa wanachama wenu, wa viongozi wenu. Kuna namna wamewahi kuhusiana. Ni kweli inaonyesha ni kama kwa sasa hamwamini ubinadamu wa mtu anayepinga makosa fulani, anayelalamikia mabaya fulani. Hamwamini ubinadamu wake. Baadhi yenu ndani ya hicho chama mnahisi ni mtu ukilalamika tukikuumiza hustahili kuishi. Ukisema popote ubaya tunaoufanya ukaunyambulisha ili watu waujue, wewe si binadamu kamili mwenye sifa za kuishi. Lakini niwaambie, katika mipango mingi mtakayokuwa mkipanga, hamtaamini klipu zenu zitakuwa zinavujaje, kwa sababu baadhi ya wanaoalia mko nao humo humo kwenye vikao. Mimi ni mhubiri, ni mhanga wa baadhi ya kauli hizi, ni mhanga. Kumbukwe mimi mtoto wangu wa pekee hayupo. Kwa kauli kama hizi nilifahamu kilichofanyika. Mimi aliyesema hakusema kwenye mitandao, alisema mbele yangu, ila kwa njia ya simu hiyo hiyo. Cha kwanza jueni, damu ni nzito kuliko maji. Lakini cha pili, B yake, nikiwa mhubiri mimi nasema kwanza niwajulishe tu, Mungu yuko. Mungu yuko, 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 na anayaona yote haya, na kuna jambo atalifanya at any time. Mungu yuko, yuko, yuko. Na hakikishia Mungu yuko. Na yeyote unayeona mipango hii uko ndani ya CCM, unafumba macho juu, unashiriki. Kama kuna mipango yoyote inaelekeana, inafanana na hizi kauli, hizi lugha, CCM yeyote uliyemo, hata sasa mimi ni mtu wa Mungu, mimi sihusiki, umo. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia unatakiwa kutoa taarifa ya jambo lolote baya linalofanyika. Kunyamazia ni kushiriki moja kwa moja, ni kubariki. Sasa Kuna vitu ambavyo hata kuna watu wanasema tiini mamlaka, kwa sababu mamlaka zote zinatoka kwa Mungu. Ukisikia lugha kama hizi, unaona kila mamlaka kwa inatoka kwa Mungu. Lugha inayoamini tutaokoa kwa damu zetu, tutajilinda kwa damu zetu. Sisi Mungu apenda asipende, tunashinda. Mimi ni tough, mapolini huko nilihusika mshindi kwa sababu Mungu anataka, nashinda kwa sababu serikali inataka. Je, ni kila mamlaka hutoka kwa Mungu? Hapana. Kuna mamlaka Mungu anaacha, shetani huichukua, huwapa watu wake kwa makusudi yake. Natoa wito kwa mujibu wa Biblia. Pengine kabla sijatoa wito kwa andiko hili, niwaambie ni kwa sababu hiyo CCM mtakuwa adui sana wa watu wema. Kwa sababu Mungu ni watu wema, ni mtu mwema, ni mtu anayepinga mabaya. Yaani mtu mwema mtamuona ni mtu asiyestahili kuishi. Lakini mbili, ni kwa sababu hiyo ili tu mfunike kombe mwanaharamu apite, nyie mtakuwa marafiki sana wa wahubiri, viongozi wa dini ambao wenyewe kila mkiwaita watawaombea mema, watawatabiria mema. Kila atakayeongea kuonyesha uchungu, kuwakemea na kuwakaripia, mtazidisha sana uadui. Lakini kuna kitu nimewaambia mara kadhaa. Nimesema hakuna kiwango cha ubaya wa moyo kitakachopelekea watu wema waondoke. Fahamuni tu wabaya mtaanguka. Yaani nami kuna wito nitatoa hapa mwishoni. Nasisitiza strategy ibadilike. Isiwe hii ya kwa hali yoyote tutatawala, tutakuwa madarakani, tutajilinda kwa damu zetu. Isiwe hii. My dear, haukuumbwa wewe uwe mkuu wa mkoa, uwe RPC, uwe OCD, uwe mkuu wa Chama cha Mapinduzi ngazi fulani, uwe comrade fulani, uwe na... Kwanza niwajulishe tu kabisa, mwanadamu ni mkuu kuliko cheo chochote ulicho nacho. Kasoro tu ni watu ambao hampendi kusikiliza mtu anayeweza kuwa na nia njema dhidi ya ubinadamu wako na hatima ya kizazi chako. Huyo mnamuita ni adui, lakini mwanadamu ni mkuu kuliko cheo hicho. Tusipiganie cheo kwa hali hii. Na pamoja na hayo, nikuaminishe tu, kama maneno haya utayakataa, mtaendelea kuyakataa, mtaendelea kuwa na hasira na mtu mfano wa mimi. Kuna lugha nasemaga, acha inyeshe tuone patakapovuja. Kuna watu ambao huuliza kwa Bwana. Hapa katika Wafalme sura 22 mstari wa 5, Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusikwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii kama watu 400, akawaambia, je, niende juu ya Ramoth Gileadi kupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize kwa yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Mtu yoyote mwenye uovu, kwa mfano nabii kabisa kabisa, hawezi kukuombea mema na kukutabiria mema wakati umeua watu, unaiba, ni mbinafsi, unakusanya vitu, mnatumia ki connection na kichain fulani cha watu fulani wachache, tena kwa laana. Hakuna nabii kabisa kabisa ambaye atakujia na kusema Mungu mbariki mtu huyo, Mungu uwe pamoja na mtu huyo, Mungu mtangulie mtu huyu. Hayuko. Mfano wake ni mimi. Mimi siwezi kutabiria mema unayefanya mabaya.
Lakini huyo nabii, huyo mtu wa Mungu ndiye muhimu sana, ambaye angekusaidia, angekuonyesha njia nzuri isiyo na majuto. Hawa ambao ni active ni rahisi kupatikana mkiwa na hafla yoyote, wametanguliza tu matumbo yao. Mimi nawaita akina Sonda Muno. Hao wanaowahi kuja kuomba mema hawa, wakati wanafahamu kuna watu wanalia kwa sababu ya leadership yenu. Mimi nawaambia mnajirisha upepo. Ulizeni kwa neno la Bwana. Msiendelee na hiyo mbele kwa mbele. Ulizeni kwa neno la Bwana. Bwana akiwaambia ondokeni kwenye nafasi hizi kwa ajili ya roho zenu na vizazi vyenu. Ondoka maidia, ukuzaliwa wewe uwe mkuu wa mkoa, ukuzaliwa wewe uwe waziri, ukuzaliwa wewe mbunge. After all, pengine mnajua cheo ni mali, wewe ni mkuu kuliko mali. Mtu ni utu, mtu sio cheo, mtu sio mali, mtu ni utu. Pigania sana, tafuta sana namna ambayo itakunufaisha milele. Nimalizie kwa kutoa wito huu katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Haya, njoni tusemezana, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Ikumbukwe kuna andiko nasoma sana katika Ufunuo, anasema na Mathayo, auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Nafahamu wakati mwingi sana ukifanya dhambi au makosa, kitu pekee kinachokuja kwa haraka sana ili uzibe ile dhambi ni kufanya dhambi nyingine, kosa lingine. Kama uliua, njia ya kuficha huko kuua ni kuua mwingine, kuua wengine, kuua kila anayelalamika, kuua kila aliyekaribia na kusema kila ambacho ulikifanya. Ninawahakikishia kwenye ubaya suluhisho haliji, halitatokea. Zaidi ya hayo niwaambie, damu ya mtu ni nzito kuliko maji, hayatafichika. Lakini pia Mungu akishindwa kuinua watu wengine kinyume chenu, mtainukiana wenyewe, kwa sababu baadhi ya watakaokuwa wanaumizwa na namna mlizojihami ni ndugu wa mojawapo mlio kwenye kikundi hicho hicho. Anyway, nimetoa wito, nimesema kila mwenye kuokota la kuokota utakuwa umeokota. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani na sasa nalia toka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Ongolera, yara hapo unengatele uwetata bora okaune okaune babo okaune okaune apongwenda yarambo okaune okaune apongwenda okaune